Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isa Benson Mwakilembe, sisi tupo huku kama hatupo salama.
Usalama haupo kwa sababu kuna watu wanakuwa na kauli mbili mbili kama shetani vile. Hata shetani mwenyewe kuna wakati nafikiri waga na washangaa. Ni ndugu yako huyu anayejifanya kuwa yeye ndio rais wa dunia. Kwa sababu wanasema, wewe mwenyewe umesema kuwa akitoka Mungu akifuata hii mamlaka ya shetani, mtu wa tatu anayetakiwa kuogopewa duniani ni rais wa Marekani. Sasa tunaona Donald Trump anamwambia ndugu yake yule, hawa wauaji wote wawili hawa, anamwambia ndugu yake yule wa Israeli Netanyahu kuwa anatakiwa aangalie picha za watoto. Yeye anasema anavyoziona kwenye video mle, wale watoto wana njaa kali sana, hawa watoto huko Gaza huko ambako Netanyahu na serikali yake wameendelea kuua raia wasiokuwa na hatia, tena kwa kutumia chakula. Imagine mtu anakuua kukunyima chakula. Imagine. Sasa kauli za Donald Trump ni kuwa Netanyahu anatakiwa angalie namna gani ya kuwasaidia hao watoto. Sasa kauli hizi mimi binafsi naona ni kauli za kinafiki, kauli ambazo ni yani sijui nisemeje, sijui labda nikusikilize bwana.
Katika moja ya maandiko ya Robert Kiyosaki, kama watu ambao wamewahi kufuatilia na kumsomasoma Robert Kiyosaki, anasema ya kwamba ulimwengu wa sasa kwa asilimia 97 ulimwengu huu wa sasa basi unatawaliwa na shetani.
Mm-hmm. Yes.
Kwa asilimia 97 unatawaliwa na shetani.
Mm-hmm.
Shetani kiulimwengu sisi tunasema kwamba shetani sio kiumbe. Shetani alishakufa zamani, isipokuwa alivyokufa basi aliacha maadili yake ambayo ni maadili mabaya ambayo yameendelea kusumbua duniani.
Mm.
Lakini shetani ni mambo mabaya, ni mambo maovu, ni mambo ya kikatili, mambo machafu, ndio shetani. Lakini duniani Mwakilembe, watu wamekuwa wakimsingizia shetani, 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 shetani. Wakati ushetani uko ndani ya mtu mwenyewe.
Mm.
Ushetani upo ndani ya mtu mwenyewe. Yaani shetani hawezi kuja kumshika mtu hivi, uko ndani ya mtu mwenyewe. Yaani maadili machafu ya mtu, roho mbaya, ukatili. Sasa ukatili huu tumeuona uliwahi kufanywa miaka ya nyuma. Tulikuwa tunasikia story ya kwamba nani alikuwa ni Vlad nani yule na baba wa kivita wa zamani Adolf Alois Hitler pamoja na Benito Mussolini, wakina Sugiyama Hirohito, Hideki Tojo, ambao utawala wao ulikoma mwaka 1945 baada ya kuisha kwa vita vya pili vya dunia. Lakini ifahamike tu kwamba sasa hivi hakuna tofauti sana, kwa sababu Wayahudi ndio waliotuaminisha kwamba Adolf Hitler alikuwa ni shetani, alikuwa hafai, alikuwa na roho mbaya, alikuwa ni muuaji, kwa sababu Adolf Hitler ndio waliokuja waliowafanyia unyama ambao hujasahaulika, aliwafanyia unyama Wayahudi wa leo, unyama ambao hujasahaulika ulimwenguni. Lakini ifahamike tu kwamba nyingi pia zilikuwa ni propaganda dhidi ya Adolf Hitler. Lakini ifahamike pia kwamba vile vile Adolf Hitler alisema kwamba kuna jamaa aliwahi kumhoji Adolf Hitler, lakini hatujajua ni kweli au vipi, kwamba kwa nini sasa bwana umeua Wayahudi, umeua Wayahudi, umeua, lakini bado umewaacha wengine. Kwa nini hujaua Wayahudi wote?
Mm.
Umeacha Wayahudi wengine bado wanaishi.
Mm.
Akasema kwamba nimewaacha Wayahudi wengine wabaki waendelee kuishi, ili nyinyi ambao mpo hai bado mje muwafahamu Wayahudi kiundani zaidi, kwamba Wayahudi ni wakina nani, sababu wengi mwafahamu.
Mm.
Wengi wenu nyie mnanituhumu mimi, oh, Adolf Hitler wewe ni mbaya na roho ngumu, ufai. Wakamwambia sasa, mbona umewaacha Wayahudi wengine wamevuka mpaka, umewaacha kabisa, wameondoka kabisa, kwani hujaua Wayahudi wote? Ndio nimewaacha Wayahudi hao wengine ili mje muwajue na nyinyi Wayahudi ni watu wa aina gani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Mwakilembe, nadhani sasa hapo dunia imekwisha fahamu Myahudi ni mtu wa namna gani, Myahudi ni mtu mwenye sura gani.
Mm.
Tayari dunia nzima imeshafahamu akoje. Kwa maana yake ni kwamba Adolf Hitler aliwaacha Wayahudi waendelee kuishi ili sisi ambao tuna vichwa vibovu, vichwa vigumu, tuje tumjue Myahudi hasa ni nani.
Mm.
Sasa kwa bahati nzuri sasa mmeshamfahamu Myahudi ni mtu wa aina gani. Na alikuwa ni mambo ambayo Adolf Hitler wanasema kwa nini aliwaacha wengine, kwa nini hakuua wengine. Sasa hivi cha ajabu ni kwamba hakuna tofauti mkubwa sana kati ya Adolf Hitler na Wayahudi. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Wayahudi hawa wale wamekuwa na roho mbaya zaidi kuliko hata Adolf Hitler mwenyewe.
Mm.
Yaani Benjamin Netanyahu hauwezi kumfananisha na Adolf Hitler. Benjamin amekuwa na roho mbaya na ngumu zaidi kuliko hata Adolf Hitler mwenyewe. Japo huwa wanafananisha kwamba hamna tofauti kati ya Adolf Hitler na utawala wa Benjamin Netanyahu. Kwa sababu gani? Netanyahu amekuwa kwa miaka mitatu amesababisha mauaji na vifo vya watu wengi sana Mashariki ya Kati, sio tu Gaza.
Mm.
Nenda huko huko vita vya Irani juzi siku 12 watu 1000 walikuwa wanaenda kujeruhiwa ndani ya Irani. Ndio huku Syria wamekufa watu wa kutosha, tangu kampeni za hii basi za kumuona Assad zianze. Nenda huko, yani wamekufa watu wa kutosha. Anasababisha kwa asilimia kubwa nani? Basi ni Benjamin Netanyahu ama Benjamin Netanyahu. Mwalimu, ifahamike tu kwamba Trump, wanasema Marekani, wanasema Israeli ni jicho la Marekani.
Mm.
Unapoiona Israeli pale ilipo, ile ni jicho la Marekani ambalo linaangaza katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Kwa jicho la Marekani ni Israeli. Na Marekani inamtegemea Israeli katika mambo yake mengi Mashariki ya Kati. Vinginevyo basi hakuna Marekani kama taifa lenye nguvu duniani, sababu pia Marekani silaha zake nyingi zinatumika Mashariki ya Kati kuliko sehemu nyingine yoyote ile, tofauti na upande pia wa Urusi na Ukraine. Sasa Myahudi anataka kuwaondoa wote, Wapalestina wote waondoke pale ndani ya Gaza, wote waondoke ndani ya Gaza ili Gaza ibaki nyeupe pe. Na kumbuka tayari maeneo mengine yameshatangazwa kuwa yako sehemu ya Israeli, kama ile eneo la milima ya Golani. Yote ile milima ya Golani iko chini ya Myahudi, na wanasema kwamba hawawezi kurudisha eneo hilo, iko chini ya Myahudi. Nakumbuka pia mpango mkubwa wa serikali ya kipepo, niseme ya kipepo, niseme serikali ya nini? Niseme ni ya kipepo au ya kipepo nakosea?
Ya Kizayuni bwana.
Kumbuka serikali hii ya Kizayuni ni serikali ambayo ina mpango wa kuongeza mipaka, ina mpango na wameweza kunyakua maeneo tofauti tofauti.
Mm.
Wanachukua maeneo kule kusini mwa Lebanon, wanachukua lile eneo lote, itakuwa sehemu ya Israeli. Watamega maeneo huko kaskazini, kusini mwa Syria ambayo ni kaskazini mwa Israeli, watachukua lile eneo lote, wameshachukua tayari. Kwa wao waangalie wanakufa watu wangapi. Kwa mtake mtaondoka, mnataka mtaondoka. Kwa lazima mtaondoka tu kwa kutumia nguvu. Damu itamwagika, sawa mtaondoka au iweje? Sababu Akilembe, kumbuka Gaza kabla ya vita hivi vya Hamas, kabla ya vita hivi havijaibuka, Gaza ilikuwa kwa 80% raia wa Gaza walikuwa wanaishi kwa kutegemea misaada mbalimbali kutoka kwa mataifa wahisani duniani.
Mhm.
Na Gaza kabla ya vita vijaibuka ilikuwa ina kambi kubwa za wakimbizi, kambi 8. Nakumbuka raia wa Gaza kwa 80% hiyo hiyo ni wakimbizi kutoka ndani humo humo ya Palestina. Hiyo ndio Gaza. Nakumbuka Gaza kuanzia umeme, kuanzia maji, kuanzia madawa, kuanzia hospitali, yani huduma zote zile muhimu ambazo binadamu anapaswa kuwa nazo, basi zilikuwa zinatoka ndani ya Israeli. Nakumbuka huwezi kuingia Gaza mpaka uingie Israeli. Huwezi kuingia Palestina mpaka upitie Tel Aviv. Na hivi majuzi hapa nilisikia pia kwamba serikali ya Ufaransa Emmanuel Macron roporopo huyu alisema kwamba yeye kama yeye siku sio nyingi ataitambua basi Palestina kama taifa huru, na Israeli wakatoa vitisho vya kutosha kwamba yule jamaa ameshapoteza mwelekeo na hakuna rangi ataacha kuona. Lakini pia vile vile je, ataweza kutambua Palestina kama taifa huru ndani ya Ufaransa? Na pia vile vile Israeli amesema kwamba yeye amewataka Waisraeli wote wanaoishi ndani ya Ufaransa waondoke ndani ya taifa hilo, kwa sababu taifa hilo lipo kinyume na misingi basi ya Wayahudi. Sasa hauwezi kuingia Palestina mpaka upitie Israeli, Tel Aviv, na huwezi kuingia Gaza mpaka upitie Israeli, na mipaka muhimu yote imedhibitiwa na Myahudi, hata ule mpaka, ile eneo ya korido, ile korido strip ambao kati ya mpaka ya Misri na Gaza pia iko chini ya Israeli. Kwa hiyo misaada yote imeminywa, haiwezi kuingia ndani ya Gaza. Na Gaza wako watu milioni 2 mpaka hivi tunavyozungumza, na hawategemei, hawalimi popote. Kumbuka Gaza imeshapigwa, hamna amani kule.
Mm.
Kwa maana kuna njaa, kuna mgogoro ama mdodoro mkubwa wa kibinadamu kwa watu wanaokufa na njaa kila siku. Wanaokufa na njaa ni wengi zaidi, na pia vile vile unaweza ukawa huko kwenye foleni ya kupanga kutafuta chakula, pia ukapigwa na makombora ukafia hapo hapo. Kwa kuna njaa isiyo ya kawaida. Anayetengeneza hii njaa ni nani? Anayesababisha viumbe wengine wafe kwa njaa ni nani bila huruma kama sio Myahudi mwenyewe? Taifa la kishetani. Wengi mkiamini kwamba Israeli ni taifa la Mungu, lakini ni taifa la kishetani, kwa maana kwamba taifa la Mungu, unaposema Mungu tunazungumzia mema Mwakilembe. Ukisema Mungu tunazungumzia mamema ya kuishi, tunazungumzia upendo, tunazungumzia amani.
Mm.
Ukisema shetani tunazungumzia mabaya, machafuko, manini, vurugu, chuki na unafiki wa kutosha. Lakini vile vile fahamika kwamba taifa hili sio taifa la Mungu tena, kwa sababu namba ya Israeli ya sasa sio 12. Namba ya Israeli ya sasa ni 13, na 13 manake ni maangamizi, manake ni uharibifu, manake ni mauaji. Sio na kwa manake Wayahudi wa leo ambao wako pale ni kabila la 13, sio kabila la 12. Kwamba kabila la 12 lishaondoka.
Mm.
Kwa hawa namba 13, na unaposema namba 13 manake ni mauaji, kwa maana hawana huruma. Sasa umeniambia kwamba hapo amezungumza nini, sijui nani amezungumza, nani umesema Trump amempigia simu Benjamin Netanyahu muuaji mwenzake, sababu Trump anajitapa na kujitanabaisha ya kwamba yeye yupo kwa ajili ya kuleta amani duniani.
Huyo mhm.
Yaani Trump aleta amani duniani yeye. Trump atuletee amani hiyo, amani kivipi duniani wakati mwenyewe tangu ameingia madarakani Marekani kwenyewe hakuna amani.
Mm.
Yaani ndani ya Marekani, maana amani inatakiwa ianzie ndani ya Marekani. Inabidi Marekani awe mfano wa amani duniani. Sasa rais anayeongoza Marekani mwenyewe hakuna amani. Sasa je, Trump anaweza akatuletea amani duniani? Huo ni utapeli wa kifikra, mwalimu.
Mm.
Sasa Trump anasema kwamba amemtaka muuaji mwenzake, amemtaka Benjamin Netanyahu ya kwamba Netanyahu, hebu legeza kamba, naona watoto wanakufa kwa njaa. Yaani Trump anamtaka Netanyahu alegeze kamba, sababu Trump ameona kupitia picha na video mbalimbali kwamba watoto ndani ya Gaza wanakufa na njaa. Maana ni kwamba hiyo kauli inakuja kutukumbusha ya kwamba kumbe anayesababisha njaa ndani wale wa chakula ndani ya Gaza sio wa Gaza wenyewe, isipokuwa yupo mtu ambaye yupo amejificha kwenye mahandaki huko, ndio anayesababisha watu wafe na njaa ndani ya Gaza. Kwa kumbe Trump anatuambia kwamba anayesababisha vifo vya njaa ndani ya Gaza nani?
Mm.
Sio Hamas, isipokuwa nani? Ni Netanyahu mwenyewe.
Mm.
Kwa Trump amempigia simu Netanyahu kwamba Netanyahu, hebu jaribu kuwafikiria hawa watu kwa sababu naona wanakufa na njaa. Wakati huo huo Netanyahu alisema kwamba yeye hahusiki na uhaba wa chakula ndani ya Gaza. Yeye hatumii chakula kama silaha ya kuweza kuwaadhibu raia wa Gaza. Kwamba yeye hayupo katika huo mpango, hahusiki na hatumii kwa sababu kumbuka Mwakilembe, mipaka yote imefungwa na hiyo chochote kinachoingia ndani ya Gaza lazima kikaguliwe na maafisa wa Israeli.
Mm.
Lazima kikaguliwe. Na inasababisha kuna makontena, kuna vyakula vya kila aina, maji, kuna kila kitu vimebaki nje ya mpaka wa Gaza ambapo vingewasaidia watu wa Gaza. Vinginevyo Myahudi amefunga mipaka ili watu wa Gaza wafe na njaa. Sasa mbinu alizokuwa anazitumia Adolf Alois Hitler, ambaye yeye mwenyewe kwa asili ni Myahudi, za kuua watu, mojawapo ilikuwa ni kuwaweka watu sehemu fulani na kuwanyima chakula ili wafe na njaa. Ndio mbinu ambayo alikuwa anatumia Adolf Hitler, na ndio mbinu hizo hizo ambazo anazitumia sasa hivi Netanyahu kuwanyima raia wa Gaza chakula ili wafe na njaa. Sasa Trump ametudhihirishia kwamba anayesababisha njaa ndani ya Gaza sio mwingine nani, ni rafiki yake Benjamin Netanyahu. Kwa Mwakilembe, ni vituko, lakini yote haya yanakuja kwa sababu Waarabu kama Waarabu na wale ambao sio Waarabu wameshindwa kuungana kuwa kitu kimoja.
Mm.
Mwalimu, nilikuwa najaribu kuwaza mimi nani anaweza kuwaokoa Palestina? Ni nani anaweza kuwaokoa Palestina?
Mhm.
Kwa sababu mtu pekee ambaye anategemewa kuiokoa Palestina ya leo ni Iran, na ndio maana hatujajua, lakini ipo siku Irani huyu atawaokoa Palestina. Hatujajua ni siku gani, ni maombi tu watu naomba, japo wakati mwingine dua kuku alimpoti mwewe. Kwa hiyo Mwakilembe, ufahamu tu nilitegemea mimi, nilikwambia mwanzo kwamba Irani haitakiwa aendelee kuichapa Israeli.
Mm. Mm.
Irani haitakiwa aendelee kuichapa Israeli. Kama Irani ilikuwa na lengo jema la kuwasaidia wa Palestina, Irani haitakiwa aendelee kuichapa Israeli. Maana angeendelea kuichapa Israeli, watu wa Gaza wangekuwa na amani, watu wa Gaza wangepata chakula, watu wa Gaza wangepumua angalau na wenyewe pia. Lakini baada ya vita kusimama ndani ya siku 12 imesababisha Israeli apate nguvu ya kuwageukia watu wa Gaza tena. Gaza mwalimu wa kutomaniki, Gaza hakufai. Kwa Iran anatakiwa apeleke moto zaidi, na kama Iran hawezi kupeleka moto ndani ya Israeli, apeleke silaha kule Yemen, apeleke silaha kule wapi huko Hezbollah, wafufuke zaidi. Inatakiwa Israeli ipelekewe moto, sababu sio ipelekewe moto inaua watu wasiokuwa na hatia. Isa Benson Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo mwalimu. Kwa Trump na Netanyahu wanajua wanachokifanya, na ndio maana akampigia simu kumtaka Trump akampigia Netanyahu kwamba hebu legeza kamba, kwa sababu watoto ndani ya Gaza wanakufa na njaa. Kwa maana yake ni wazi, ni dhahiri shairi ya kwamba anayesababisha hali ngumu ndani ya Gaza nani? Ni Benjamin Netanyahu. Kwamba dunia ingekuwa inaendeshwa kwa usawa huu, Netanyahu angetakiwa awe amenyongwa au anyongwe kabisa, yaani anyongwe mpaka kufa, sababu yeye mwenyewe amesababisha vifo vya watu wengi. Sasa tofauti na hapo, Mwakilembe, watu wa Gaza wataendelea kufa kwa sababu mahakama wanadhibiti wao, viwanda vya silaha wanamiliki wao, teknolojia wanamiliki wao, yaani wao ndio wanamiliki kila kitu. Wao sisi wengine huku basi tunakufa na kusaga meno. Mwakilembe, dunia ni uwanja wa vita na wenye nguvu ndio hao mnaona wanatamba huko juu, watu wanatembeza jaramba, sisi wengine huku Mwakilembe basi tunafanya nini? Sasa yetu maombi. Yetu ni maombi. Raia wa Gaza wameendelea kuangamia hivyo katika mazingira kama hayo, na Waarabu wote wapo kimya. Sasa unajua hawa Waarabu vipi? Waarabu wapo kimya. Huyu Waarabu wanataka nani? Mimi kushukuru bwana.
Haya, nashukuru bwana.